Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya 10 leo katika mfungo wetu wa siku 40. Na leo tuna ibada mbili. Ya kwanza ni ya mfungo, maelekezo na prayer point. Ya pili ni ya shukrani, ibada ya shukrani, kwa kuwa leo ni siku maalum kabisa ya Ijumaa ambayo huwa tunaenda mbele za Bwana kwa kumshukuru yeye. Kwa hiyo nikianza na ile sehemu ya kwanza ibada yetu leo, tunaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari kuanzia 17. Hapo ndipo ambapo tutapata mafunuo yetu ya prayer point ambayo tunaenda kuisimamia. Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Utaona hapa maandiko yanaeleza pale juu. Haya yalikuwa ni maombi ya Paulo kwa Waefeso, na kati ya ombi kubwa sana ambalo mimi nimeshawahi kulihudhuria ninapoyasoma haya maandiko, ama neno ambalo ni ombi kubwa ambalo nimeliona kwa macho ya rohoni, basi ni ombi hili. Hili ni ombi kubwa sana kati ya maombi makubwa katika Biblia, kwamba macho ya rohoni yatiwe nuru, lakini roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Sasa hivi ni vitu vizito sana, ni terms nzito sana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tunaona hapa Paulo anaomba kwamba Mungu awape ufunuo katika kumjua yeye, roho ya ufunuo. Na ukishaijua roho ya ufunuo, tunaona hapa anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Na hiki ndio kitu kikubwa sana kwenye mambo ya rohoni, roho ya ufunuo. Na leo tutaenda kumwambia Mungu, tunaomba mwaka huu na kuendelea, tupe neema, tutembee katika ufunuo wako, tufunulie. Na hii ndio kitu ambayo pekee ambapo unahitaji kwenye maisha ya rohoni, ambayo inatakiwa kuanza mapema sana. Yaani jambo la kwanza ukiulizwa vitu vya mwanzo kabisa katika maisha ya rohoni, lazima utaambiwa cha kwanza umpe Yesu maisha, uokoke, umkiri yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alafu cha pili kinachofuatia ni akutembeze katika ufunuo. Yaani unaanza kufundishwa. Ndio hapo unakuta kuna makanisa mengine wanasema hivi, kuukulia wokovu. Wanakuwa na mafundisho maalum ya mtu aliyeokoka leo, mafundisho ya kuukulia wokovu. Pale nini maana yake? Anatambulishwa amefanya nini. Yaani wewe umeokoka, lakini bado unatakiwa utambulishwe kwamba hivi ulivyookoka umefanya nini, kwa sababu kuna mwingine anasema ameokoka, alishawahi sikia. Unajua haya mambo huwa yanazoeleka kiasi kwamba unajikuta mtu anasema tu mimi nimeokoka, lakini hajui anaposema ameokoka hivi ni nini huwa kinatokea. Kwa hiyo unakuta anaanza kufundishwa. Imradi ameanza kufundishwa, anahitaji roho ya ufunuo apate kujua, kwa sababu Biblia inaeleza kwa habari ya kufunuliwa mambo yote katika ulimwengu wa roho yamefichika, yamesitirika. Hakuna jambo lililo wazi limefichwa, ila huwa yanafunuliwa na Roho. Roho ya Bwana inafunua mambo katika ulimwengu wa roho, na yale mambo ndio yanayokupa wewe macho yako ya rohoni kuona. Ndio maana akasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Nini maana yake? Hauwezi kumjua Mungu pasipo kufunuliwa. Hamna. Utavijua vitu vingine kwa experience, lakini experience kwa Mungu haipo kabisa. Yaani usije ukasema kwamba eti huyu mtu kwa kuwa amekuwa mchungaji kwa miaka mingi basi ameiva sana na kila kitu anakijua. Si kweli. Yaani tunafunuliwa sisi wachungaji kila siku.
Yaani tunahitaji roho ya ufunuo kila siku. Yaani mimi nakwambia ninamjua Mungu kwa upya kila siku. Yaani najiuliza, Mungu mbona sikukujua hivi kabla? Kila siku hamna graduation kwenye kumjua Mungu. Ukiona mtu yoyote, aidha ni mchungaji ama ni nani, anasema yeye ameshamjua Mungu imetosha, ujue huyo ameshaanguka kiroho. Kwa sababu Biblia kama ingekuwa haina ufunuo, ingekuwa imesomwa siku moja imeisha. Na ndio maana ukuta mtu mpaka kufika akiwa profesa, toka akiwa darasa la kwanza. Ukishasoma kitabu cha darasa la kwanza, huwezi ukafika ukasoma tena ukiwa form 4 ukasoma kitabu cha darasa la kwanza afu ukapata jambo jipya. Hamna. Ukishamaliza umemaliza. Lakini Biblia ni tofauti. Biblia unaisoma leo, kesho ukirudi unakuta na jambo jipya limefunuliwa mahali pale pale, na jana ulisoma pale pale Mungu alikufunulia kingine. Ndio hapo ambapo tunasema neno la Mungu li hai. Kwa nini? Kwa sababu lina ufunuo, linajifunua kila siku, liko hai. Maneno mengine ya taaluma nyingine hayapo hai. Ukishajua basi umeshajua. Ukijua kanuni 1 jumlisha 1 ni 2, tayari umeshamaliza, urudi tena kwanza kujifunza huko. Lakini Biblia tunajifunza kila siku, haiishi, tutaitumia milele na milele, tutaitumia hata miaka 60, 70 ijayo, hadi unakufa unaiacha Biblia inaendelea kutumika, watu wanaendelea kujifunza kwa upya, na hata ukiwa mzee bado unaendelea kujifunza Biblia. Hauwezi kusema nimeimaliza naweka pembeni, sasa ninaanza kutembea kwenye nilichokielewa kwa miaka yote niliyosoma Biblia. Hamna hiyo kitu, kwa sababu Bwana anajifunua. Neno la Bwana lina ufunuo kila siku itwapo leo. Yaani katika kila changamoto unayopata lazima uje kujua ufunuo wake ni nini. Kwa hiyo unapoeleza kwa habari ya ufunuo, ni kama vile mtu unafika Dar es Salaam alafu hujui unaelekea wapi. Ni lazima ujue kabisa nimetoka mkoani, nikifika Dar es Salaam, nikifika inabidi nipande magari ya daladala za sehemu fulani, niende sehemu fulani, nikifika nishuke kituo fulani. Hiyo ni sawasawa na vile mtu ambaye amefunuliwa na kuelekea. Kwa hiyo tunahitaji ufunuo, tena si kwenye mambo ya Biblia tu kwamba anatakiwa usome alafu ufunuliwe. Unahitaji ufunuo kwenye kila kona ya maisha yako. Yaani hapa ninaposoma Biblia, ukiona umesema hivi, yani mtu anasema mimi nasoma Biblia, yani nakuwa kama nasoma kama gazeti, ujue kilichokosekana ni ufunuo. Yaani ile roho ya ufunuo haipo na wewe. Na ndio maana ukisoma unaona kama unasoma gazeti, unasoma tu lakini huelewi. Issue ni kwamba hakuna ufunuo. Ukirudi pale pale uliposoma kama gazeti, siku ukiwa na ile roho ya kufunuliwa, ukienda pale unasoma, ghafla unaanza kububujika machozi, uwepo wa Bwana umekuvamia kwa sababu kuna kitu kimefunuliwa katikati ya yale maandiko uliyosoma. Na haya mambo yapo katika ulimwengu wa roho. Yaani mimi wanajiuliza, hivi bila ufunuo mimi nafanyaje? Mbona ningekuwa hii kazi nilishaiacha zamani. Yaani Mungu akasema hivi, leo fanye hii kazi, sikufunulii chochote. Siwezi kufanya, siwezi, nitafanyaje? Na unatakiwa kufunuliwa kwenye biashara yako, ufanye nini? Ndio maana watu wengi wanapata shida kwenye biashara, hawana ufunuo. Wanaenda wakiiga, huyu amefanya hiki naye anaiga, lakini lazima ufunuliwe. Sio kila alichofanikiwa mwenzio wewe utafanikiwa. Lazima ujue Mungu amekupangia nini. Ufunuliwe ya kwamba wewe utafanikiwa wapi, kwenye kona ipi. Ufunuliwe kwamba hapo kazini unapofanya kazi ufanye kwa muda gani. Lazima ufunuliwe. Ufunuliwe ya kwamba je, huyo mtu unayetaka kuingia naye kwenye ndoa ni sahihi ama sio sahihi? Lazima ufunuliwe. Ufunuliwe ya kwamba je, unachotaka kufanya, maamuzi unayotaka kuyafanya ni sahihi ama sio sahihi. Unahitaji roho ya ufunuo kwenye every point of your life, kwenye kila nukta ya maisha yako unahitaji roho ya ufunuo. Kwa tunapoenda kumuitia Bwana siku ya leo, tunaambia Mungu tupe roho ya ufunuo. Halafu utamshangaa Bwana sana utakapoona ya kwamba kumbe unatakiwa kufunuliwa katika kila jambo linaloendelea kwenye maisha yako. Lakini la pili, tunaenda kwenye ibada ya shukrani. Tunaenda kumwambia Mungu asante kama ilivyo kawaida ya kwamba kila siku ya Ijumaa huwa tunamwambia Mungu, sio kwa akili zetu. Hatujafika hapa kwamba tulikuwa mafundi ndio maana tukawa wazima leo. Tunakushukuru kwa sababu hivi umetufanya tuwe ni wewe. Tunaenda mbele za Mungu kumwambia Bwana asante kwa sababu tunajua kabisa ya kwamba kama si mkono wako si tusingekuwa hapa. Lakini tunapoenda kushukuru, tunaenda kuruhusu ongezeko kwenye maisha yetu. Tunashukuru hata mahali ambapo hapajatokea. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo ili paweze kutokea. Nataka leo ushukuru mahali ambapo hujamuona Mungu kwa macho yako.
Nataka uende ukamshukuru Mungu. Yaani kama hujaolewa, nataka mtu mmoja leo ashukuru kwa ajili ya ndoa yake. Shika sadaka kwa ajili ya ndoa yako, weka sadaka yako. Wewe ambaye bado huna biashara, shika sadaka umshukuru Bwana kwa ajili ya biashara. Wewe ambaye unafanya biashara haujafika viwango vya kifedha fulani na unatamani kuvifikia, shika sadaka yako, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa kunipeleka viwango hivyo, na kuhakikishia huo ni mlango wa kufika unakotaka kwenda. Hiyo ni password ya mahali unapotaka kufika, na utamshangaa Mungu sana, kwa sababu Biblia inaeleza na kwa mifano yake kabisa. Yesu alimshukuru Mungu kwa ajili ya mikate ambayo bado haijaongezeka ikaongezeka. Yesu alimshukuru Mungu kwa Lazaro ambaye bado hajafufuka, amekufa na akafufuka. Tunaona shukrani ni kitu ambacho Mungu anakitaka. Biblia inaeleza ya kwamba Yesu alipowaponya wale 10, mmoja aliporudi kushukuru, Yesu aliuliza wako wapi kenda? Mungu atauliza tuliovuka na kufika siku ya Ijumaa, nani ambaye hajashukuru? Atauliza yuko wapi mtu fulani kwa jina lako. Yaani wewe ambaye hutashukuru utatajwa jina kwamba yuko wapi mtu fulani. Anadhani amefika kwa akili zake, anadhani hiyo amani aliyokuwa nayo wiki nzima ni kwa ajili ya nguvu zake, anadhani ya kwamba furaha aliyonayo ama faida aliyoipata ni kwa nguvu zake. Utaulizwa kama yule kenda aliyeenda kushukuru, au yule mmoja aliyeenda kushukuru, wale kenda wakaulizwa wako wapi? Mimi sijajua kama muujiza huo uliendelea kuwa na wao, lakini najua kwa kawaida anavyoelewa kwa masuala ya kimungu, kwa nafasi Mungu amenipa, ni lazima wote wale kenda walipoteza miujiza yao. Hata ikiwa mwingine anapoteza leo, mwingine wiki ijayo, lakini wote walipoteza, kwa sababu ni kanuni ya Mungu. Usipoenda kushukuru kwa jambo fulani unapoteza. Hiyo ni kitu ambayo nimeiona kwenye maisha ya roho na huduma. Wale watu wote ambao sio wepesi wa kushukuru, sio wepesi wa kushuhudia, wamekuwa wakipoteza miujiza yao. Nimeona kuna wengine wanapoteza miujiza yao kwa macho wanaona, na ukija roho ya ufunuo tena, tukirudi kwenye ibada ya kwanza, inafunua kwamba huyu amepoteza kwa sababu hajashukuru. Kwa hiyo issue ya shukrani inahitaji mpaka ufunuliwe, la sivyo huwezi ona. Unaweza ukazizoea hizi ibada na ukasikiliza mwaka mzima na wala hata siku moja usishike sadaka ya kutoa kwa shukrani, kwa sababu kama haujafunuliwa huwezi jua faida iliyopo kwenye shukrani. Na ndio maana shetani huwa anaficha watu wasifunuliwe, anazuia kwa nguvu zote, anapiga ufahamu watu wasifunuliwe, kwa sababu ukifunuliwa ukaijua siri ya kushukuru, wewe sio wa kawaida. Juzi nilikuwa nawafundisha watoto wangu ambao ninahudumu nao, nikamwambia nataka niwafundishe leo nguvu ya shukrani. Mtu mmoja amekaa pale na mapepo yamempagawa, halafu nikamwambia Baba asante. Aje, yale mapepo yaliruka, akasema umeanza. Yameanza, yakalalamika, umeanza. Kwa sababu gani? Yanajua hata nguvu za giza zinajua nguvu ya shukrani. Shetani mwenyewe anajua nguvu ya shukrani, anaelewa. Na ndio maana mapepo ukianza kusema asante Mungu, utaona mapepo vile anavyokurupuka. Kama wewe unafanya kazi ya huduma, nenda leo kafanye uone. Lakini mpaka kufunuliwe kwa huyo mtu, uambie Bwana asante kwa wakati huo, alafu uone kitakachotokea. Utashangaa, utaona neema isiyo ya kawaida ikishuka kwa sababu ya shukrani. Nataka twende mbele za Bwana tukamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada zote zilizofanyika wiki hii, maisha yetu yote ya wiki hii, uzima na afya vya wiki, vyote vilivyotokea, tulivyoviona na ambavyo hatujaviona. Tumwambie Mungu tunakushukuru kwa maana hata tulipolala wewe Mungu ulitupigania. Adui alipokuja kwa njia moja, alitoka mbele zako kwa njia saba. Na umesema tukushukuru kwa kila jambo, hata yale ambayo hayajatokea tunakushukuru. Nataka mtu mmoja leo ufunuo huu ushikilie. Nataka mtu mmoja mahali ambapo ana uhitaji sana, shika sadaka ya shukrani. Kama unasema Mungu nataka mwaka huu nipate gari, shika sadaka ya shukrani. Unataka mwaka huu ujenge nyumba yako, shika sadaka ya shukrani. Mwambie Mungu asante kwa nyumba. Nataka mtu amwambie Mungu asante kwenye kile kitu ambacho hajakiona bado, hakijatokea bado. Uone utakavyokitoa hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho ukakileta mwilini. Uone jinsi ile mikate ambayo ikuwepo itakavyotokea. Uone uhai uliopotea utakaporudi, utakuwa na urejesho usio wa kawaida. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu kwa ajili ya ibada ya leo ya mfungo, kwa ajili ya ufunuo. Roho ya ufunuo itufunulie mambo yote atupasayo kuyafanya katika maisha yetu kwa mwaka 2024. Tunahitaji kufunuliwa, Tuishi vipi? Tunahitaji kufunuliwa tufanye nini, tukae na nani, tuachane na watu gani, tuambatane na watu gani. Itupe roho ya ufunuo, biashara gani tuifanye na mambo mengine. Bwana, tutembee kwenye ufunuo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunakataa kutembea nje ya ufunuo, tunakataa kama Musa alivyosema, uwepo wako usipoenda pamoja nasi hatutoki mahali hapo, kwa sababu alihitaji kufunuliwa katika kila hatua aliyoiweka. Baba, na sisi tunahitaji mwaka 2024 uwepo wako ndio uende pamoja nasi, tufunuliwe yatupasayo katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako kwa shukrani, tunasema asante kwa ajili ya wiki hii. Tumeuona wema na uaminifu wako Bwana, tumeyaona matendo yako makuu, Mungu aliye hai. Tunakushukuru kwa vile ambavyo Mungu umedhihirika na kuonekana katikati yetu. Tunalibariki na kulinua jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya yote ambayo tumeyaona yakitokea. Asante kwa ajili ya hata ambayo bado hayajatokea. Tunasema asante kwa maana yanaenda kutokea kwa moto wako, by fire by force, yanaenda kutokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakushukuru kwa vyote Mungu aliye hai ulivyovitenda maishani mwetu, afya, amani, ushindi, vyote ulivyovitenda Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa ajili ya mfungo uliotupa Bwana, umekuwa mfungo mzuri, tunaendelea kuogelea furaha ya kufunga. Baba, ninakushukuru, ninaomba neema yako iendelee kutufunika. Tunakushukuru kwa wema wako, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu, amen, amen, amen. Basi tutakuwa tuna sadaka mbili siku ya leo. Utashika sadaka yako kwa ajili ya kuruhusu roho ya ufunuo kuingia ndani yako, na sadaka ya pili ya shukrani, alafu utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.